Kutokuwa waaminifu, tumeharibu waimbaji hivi hivi. Mnawaita waimbaji, wanakuja wanaimba, mkutano unaisha, mnamwambia tumebarikiwa na nyimbo zako, uende kwa amani. Ha! Naendaje kwa amani? Nimetumika hapa. Wanaokumbukwa wahubiri ndio wanapewa bahasha, waimbaji kavu kavu. Waimbaji na wenyewe wakasema tunajiongeza sasa, ukinihitaji tupatane, tupatane mapema, siwezi kuja kuimba huko mpaka 700,000. Hey, wanapanga viwango, wafanyeje na matapeli? Wafanyeje na wanaowaingiza mtini? Mtu katumika. Maana ngoja nikwambie, kwenye kipawa cha mtu kuna mkate wake. Mungu akiweka kipawa ndani yako, uko mkate wako ndani ya kipawa. Lakini hayo yote yatatimia ikiwa utafanya kazi na watu waaminifu, wanaotambua kipawa chako, wanaotambua kazi unayoifanya. Amen. Haleluya. Mimi sina shida na waimbaji wakipanga kiwango kwa sababu wametapeliwa sana. Lakini shida yangu, kwa nini wachukue fedha kila mahali? Kwa nini wachukue alafu hawaendi? Huo ndo uwizi. Huo ndo utapeli. Hiyo ndo inakuonyesha wewe sio original, ni fake. Wana wa Mungu ni waaminifu. Wana wa Mungu ni wa kweli. Wana wa Mungu ni watunza ratiba. Usibadilishe ratiba tu kisa umeitwa kanisa kubwa, kwa hiyo lile kanisa dogo nawaambia samahani, kuna mambo yametokea yameingiliana. Kumbe unafuata bahasha mahali ukapewe kubwa kubwa, ukapewe nini. Kilichokupeleka kwenye kanisa kubwa sio huduma, ni tumbo lako. Hallelujah. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika ndio huyo anayemshughulikia hapa. Ndio huyo anayeshughulika naye. Na mimi sisemi utabadilika leo, utabadilika mbele ya safari. Mbele ya safari Roho wa Mungu ataendelea kusema na wewe. Maana saa hizi nasema wahubiri wa shamba hawa, wahubiri wa shamba hawa. Pote pote tuwe wa shamba pamoja na Biblia. Wewe uwe mstaarabu na shetani wako. Maana Biblia inasema tusipende mapato ya aibu. Maana yake ya utapeli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumepoteza watu wengi ambao walikuwa watumishi wazuri. Tumepoteza watu wengi kwa sababu gani? Unabaki tu, huyu tunabarikiwa na huduma yake, unabarikiwa na huduma yake. Lakini ili huduma isimame, lazima wawepo watu wa kumsapoti. Nawaambia, Mungu amewapa neema. Mna mchungaji ambaye ni mzuri. Mungu amempa vipawa, amempa vitu mbalimbali. Lakini tusipomlea, nani atamlea? Tusipomtunza, nani atamtunza? Nani afanye? Unafika mahali unasema kwa jinsi mchungaji Kimaro alivyo na watu wengi, watakuwa wanampa hela we, watakuwa wanampa akina nani? Muulize jirani yako, we umewahi kumpa ngapi? Unahesabia wengine, unasema akina fulani, akina fulani, unafikiri watakuwa wanampa ngapi akina fulani? Kumbe na wao akina fulani na wao wanakunyoshea wewe. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Mapato ya aibu ambayo siku hizi wengine mpaka nilisema wakati tunaanza semina, wengine wanaiba mpaka sadaka. Yaani unashangaa mtu wakati wa uchaguzi ukikaribia wa uzee anafanya kampeni. Watu wanasema mimi nitakuwa mzee, watu wanasema, lakini nasema anyway, kikija sawa, kikija sawa. Watu wanasema akina nani? Tumesema saa ngapi? Unajiuliza huyu anang'ang'anaje na kampeni hizi? Kumbe amejikoki kwamba nikipita tu sadaka zitaisoma namba. Rafiki, unamwibia mpaka Mungu. Unatisha. Unaiba mpaka sadaka kanisani. Tena kuna watu wanafurahia haya makapu yamekaa hivi. Kuna wengine sio kwamba anaenda kutoa, anaenda kuchukua.
Ndio maana nawaambiaga siku zote wazee, kaeni karibu na makapu. Msiamini mtu kwenye hela, muamini mtu kwenye kusogeza viti na mbao na mawe, kwenye fedha. Maana wako watu wanaopenda mapato ya aibu. Paka hapo tumeelewana. Paka hapo tumeelewana. Paka hapo tumeelewana. Naomba tusimame. Tuingie kwenye pande wa maombi sasa. Nikupe mistari michache ambayo itakuongoza tunapoingia kwenye maombi. Nitakuwa na mistari ya aina mbili. Nina mistari ya wale watu ambao wanahitaji msaada wa Mungu, wamekwama mahali, hawajui wanatokaje. Lakini sasa kimbilio tumelipata usiku huu ambalo tunaliendea. Nataka nikupe mstari huo, wewe ambaye umekwama mahali, yani biashara zako haziendi, vitu vingi haviendi, ndoa yako imekuwa mateso, nyumba yako imekuwa tabu, watoto wako wamekuwa shida, unanisikiliza kwa njia ya redio, unanifuatilia YouTube, mambo yako yamekwama, wewe nakupa mstari huu ukuongoze unapoingia kwenye maombi. Na tulikwambia tunapokuja morning glory na evening glory, tunakuja kwenye maeneo ya kuomba, maeneo ambayo tunajua. Ndio maana hii inaitwa shule. Tunakufundisha jinsi ya kuomba uweze kujitegemea mwenyewe. Sisi tutaongezea maombi, lakini na wewe uombe. Usikae hapa kuangalia wengine, uombe. Sasa kuwe na mstari ambao unakuongoza tunapoingia kwenye maombi. Hilo kundi la kwanza ambalo limekwama, haliendi, umekata tamaa, mbele yako unaona bahari ya madeni, unaona mlima wa madeni, unaona shida mbalimbali, umefika mahali unasema nimekata tamaa, nimeomba kazi, nimechoka. Sasa kuna mstari wako, ule mstari ambao sisi wa KKKT umekuwa mstari wetu mkuu, ule Zaburi ile ya 46 mstari ule wa kwanza na wa pili. Zaburi ile ya 46 mstari wa kwanza na wa pili. Huu utuongoze, utuongoze. Huu mstari unasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nini? Na nguvu, msaada tele wakati wa nini? Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nini? Ijapotetemeka nini? Moyoni mwa nini? Hebu turudie wote ule mstari wa kwanza na wa pili. 1 2 3. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa nini? Wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nini? Nchi, ijapotetemeka milima, moyoni mwa nini? Huo ni mstari ya watu ambao tumekwama. Kuna mkwamo fulani kwenye maisha yako, kuna vitu haviendi sawa, lakini sasa hapa tumeambiwa msaada wetu sisi ni katika jina la nani? La Bwana. Lakini mistari ambayo nataka niwape wale ambao kuna watu wanapanga kukuangamiza, kuna watu wanapanga kukuharibia, kuna watu wanakaa vikao uondolewe kazini, kuna watu wamekaa vikao ili uondolewe, na kweli haiwezekani umeondolewa tayari. Au kuna mikakati ya kukuondoa, kuna mikakati ya kuharibu kazi yako, kuharibu biashara yako. Kuna watu wamejipanga, wamekuzushia na mambo mengi hata ambayo hukufanya, wanachafua ushuhuda wako, wamekuchafua kwa watu, uonekane ni mtu mbaya, uonekane ufai. Kuna mistari yako hapa ambayo nataka ikuongoze tunapokwenda kumlilia Mungu. Zaburi ile ya 70, Zaburi ile ya 70 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Ule mstari unasema, E Mungu uniokoe, E Bwana unisaidie hima, waibike wafedheheke wanaotafuta nafasi yangu, warudishwe nyuma, watahalarishwe wapendezwao na shari yangu, warudi nyuma na iwe aibu yao wanaosema ewe, ewe. Washangilie wakufurahie wote wakufuatao, waupendao wokovu wako, waseme daima Atukuzwe Mungu, nami ni masikini na ni muhitaji. E Mungu, unijalie kwa haraka, ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu. E Bwana, usikawie. Unaionaje mistari hii? Unaionaje mistari hii? Imekuongezea nguvu ya kuomba, si ndio? Imekuongezea nguvu ya kuomba. Kule mwanzoni tumesema msaada wetu ni katika jina la nani? Na hapa nasema wale wote wanaokuwazia mabaya, Mungu awafedheheshe, Mungu awarudishe nyuma, mipango yao yote isambaratike, wafike mahali waone walikuwa wanapambana na mtu ambaye sio wa kawaida, walikuwa wanapanga mipango kumharibia mtu ambaye hawezi kuharibiwa. Wamefaulu kuchelewesha, wamefaulu kuchafua, lakini hawajafaulu kuzuia. Baraka zako ziko pale pale, neema yako iko pale pale, yale Mungu aliyopanga yako pale pale, ndoa yako iko pale pale, uchumba wako utapatikana, mitaji yako itaonekana, madeni yaliyokusumbua yatalipwa. Hao wanaokuzomea, hao wanaokuzomea, siku moja yatakapokamilika haya, Biblia inasema watawaibika. Si wako wanashangilia eh? Hata wakipita kwenye nyumba yako wanasema hii itauzwa tu. Wakiliangalia gari wanasema hili litauzwa tu. Alivyo na madeni, alivyo sina nini, kazi ni huyu, lazima afukuzwe. Tumemwandalia mabomu, tumemwandalia vitu gani? Wanasahau ya kwamba Mungu wako hajakuacha kamwe, atakuwa pamoja na wewe. Na tumefundisha masomo hapa kwa habari ya dhambi na wote tumeguswa. Na sasa nataka nitoe mwaliko rasmi, mwaliko rasmi wa wale wanaosema, mchungaji, nimeguswa na mafundisho haya, nimeguswa na mahubiri haya, nimeguswa kweli, yako mapungufu ndani yangu yaliyokuwa yanasababisha wakati mwingine baraka zifungwe kwa ajili yangu. Laana ilipata nafasi kwa sababu ya hayo, mikosi ilipata nafasi kwa sababu ya hayo. Leo nataka nije kwenye madhabahu kwa moyo wa toba, kwa moyo wa kusema Mungu nisamehe, nitakase, anza ukurasa mpya. Napoingia kwenye maombi kisiwepo kizuizi. Kama uko tayari, uwe uko nyumbani, uwe uko kwenye gari, unaniangalia YouTube, naomba ufuatishe maneno haya. Kama uko tayari, kama upo hapa ndani kwa moyo wa unyenyekevu, uinue mkono wako juu uliyeguswa, unasema namhitaji Yesu kwenye maisha yangu, apate nafasi kwa upya. Ni kweli nimemkosea Mungu, ni kweli nimekosea mbele zake, nataka anisamehe, nianze ukurasa mpya. Kama uko tayari, wewe uliye nyumbani, wewe uliye kwenye safari, wewe unayenisikiliza mahali popote, unatamani Mungu akusamehe, sali pamoja na mimi sala hii, unifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, uliyemtuma mtumishi wako kusema na maisha yangu, ni kweli ndivyo nilivyo. Ujumbe uliosema ulikuwa unabii wa maisha yangu, ndivyo nilivyo. Ninakuja kwako kwenye madhabahu yako kwa moyo wa toba, kwa moyo wa toba. Naomba unisamehe, naomba unihurumie, naomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ulikufa Yesu ili sisi tusamehewe. Kwa damu yako tunaoshwa, tunatakaswa, tunakuwa watu wapya. Nitakase sasa, nioshe sasa, futa na jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunitakasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu uliyesema nami, ninaruhusu utawala wako kwenye maisha yangu. Uwe mwalimu wangu, unifundishe, unikumbushe yanipasayo kutenda. Nimeomba haya kutoka moyoni katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa jina la Yesu. Amen. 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 Hebu chukua sadaka yako sasa. Chukua hiyo bahasha yako sasa.
Tutakuwa tukiomba huku umeshika sadaka yako, maana hiyo sadaka ndio inasindikiza maombi yako. Hiyo sadaka ndio ufunguo sasa. Hiyo sadaka ni ufunguo wa yale ambayo unataka kuomba. Na leo tunaanza na jambo la kwanza. Unaanza kuomba kwa ajili ya familia yako. Anza kuomba kwa ajili ya familia yako kwanza. Omba kwa ajili ya watoto wako, wakabidhi mbele za Bwana. Omba kwa ajili ya familia yako. Kama ni mama, muombee mumeo na watoto. Kama ni baba, ombea mke wako na watoto. Omba kwa ajili ya familia yako. Shetani ameichezea muda mrefu. Shetani ameiba amani, ameiba original yenu, ameweka vitu ambavyo havifai. Hebu sasa tunaenda mbele za Bwana. Nami nitakuwa naomba kwa ajili ya watu walioko huko, wanaotusikiliza kwenye radio, wanaotufuatilia YouTube. Na wewe omba, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kabisa, omba kwa ajili ya wazazi wako, kwa ajili ya watu ambao uko karibu na wewe. Tunaenda mbele za Bwana ukiwa umeshika sadaka yako, lakini unaendelea kumlilia Mungu. Watumishi wa Mungu wanagawa hizo bahasha. Kama ulikuwa hujapata, pokea hiyo bahasha, weka sadaka yako hapo ndani, Mungu aweze kusema na wewe. Na kama bado hujapata hiyo bahasha, weka tu fedha zako, shika kwenye ngumi, alafu baadaye utachukua bahasha na kuweka hapo ndani, ili tuendelee na maombi haya. Kama uko tayari, sema: Bwana Yesu, ninaikaribia madhabahu iliyo na majibu yangu. Ninaamini usiku wa leo iko neema juu yangu. Yesu, ninaamini umefungua mbingu kwa ajili yangu ili nipeleke maombi mbele za kiti cha enzi, mbele ya Baba yangu. Nami niko tayari kupeleka maombi yangu. Mbingu sikia, Mungu sikia, mtoto wako nimeleta shida zangu, nimeleta shida zangu, shida za familia yangu. Baba ukanisikie, Baba ukanihurumie, Baba ukanirehemu. Usiku wa leo nione neema yako ikiteremuka kwenye maisha yangu. Hebu twende sasa mbele za Bwana. Omba kabisa kwa maneno yako. Mwambie Mungu shida yako. Wewe unawafahamu watoto wako, unamfahamu mke wako, unamfahamu mume wako, unaelewa tabia ya mmoja mmoja. Kabidhi tabia zao. Wengine ni walevi, wengine ni wavuta bangi, wengine wanatumia madawa ya kulevya, wengine ni wezi, wengine ni vibaka. Unawafahamu watoto wako, unafahamu tabia zao, unafahamu kwenye ndoa yenu. Labda mwenzako sio mwaminifu, labda wewe mwenyewe sio mwaminifu. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Mwambie Bwana asikie maombi yako. Mwambie Bwana yuko tayari. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Hebu sema shida yako, mweleze Mungu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya watu ambao wako nyumbani, wanafuatilia maneno haya, wanafuatilia ujumbe huu, wanafuatilia Jehova. Fuatilia Bwana, fuatilia maisha yao. Wengine ni wagonjwa, wengine wana shida kwenye ndoa zao, wengine familia zao hazijakaa sawa sawa, wengine wana mateso, wana mateso mbalimbali. Yesu, kutana nao. Yesu, sema nao. Yesu, zungumza nao. Yesu, usiwache, usiwache Jehova. Ponya ndoa ile iliyo karibu na kuisha. Wanatamani waachane, wanatamani kila mmoja atafute mahali kwa kwenda. Yesu wasaidie. Yesu sema nao. Yesu waponye. Leta uzima ndani yao, leta uzima ndani yao. Ponya ndoa yao, ponya familia zao. Baba, watazame wazazi hawa waliokata tamaa na watoto wao ambao ni wezi, ambao ni wadokozi, ambao hataki shule. Yesu, kutana nao, kutana na watoto hawa, kutana nao Bwana, ponya maisha yao. Yesu, kutana nao Baba, wafuatilie. Angalie mtoto yule anayeumwa sana, ameteseka muda mrefu, miaka mingi tangu kuzaliwa kwake. Yesu, kutana naye, ponya mwili wake, rudisha afya yake, rudisha afya yake iliyoibwa na shetani katika jina la Yesu. Wachawi walikula nyama katika mwili wake, wameondoka na vipande vya nyama kwenye mwili wake. Yesu, rudishia, rudisha vipande, rudisha vilivyoibwa, ili kansa ishe, ili kansa ishe kwa jina la Yesu. Mtazame baba huyu anayesumbuliwa na kisukari kwa muda mrefu, ameteseka, kapewa masharti mengi. Yesu upo, mtetezi, Wa wote wanaoteseka na kisukari, waponye katika jina la Yesu. Ponya katika jina la Yesu. Tembea sasa Bwana, gusa tumbo la mama huyu, gusa tumbo la binti huyu, gusa tumbo la kijana huyu anayeteseka na tumbo la muda mrefu. Yesu kaponye, ponya katika jina la Yesu. Mwangalie binti huyu anayeteseka wakati wa siku zake, mambo yanakuwa magumu. Yesu Baba, gusa, rudisha njia yake ya kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Rudisha mzunguko wake wa kawaida kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mliokamata tumbo la binti huyu, achia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Toka kwenye tumbo lake, toka kwenye kifua chake, toka tangu sasa, achia katika jina la Yesu. Ewe pepo uliyekamata ufahamu wa mtoto huyu, uliyekamata ufahamu wa baba huyu, uliyekamata ufahamu wa mama huyu, achia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Toka tangu sasa. Natuma moto, natuma moto, natuma moto mahali ulipo shetani, kwa jina la Yesu. Mapepo na kazi zenu kwa jina la Yesu, achia nyumba hii, achia familia hii, achia katika jina la Yesu. Sante Yesu kwa kusikia kilio cha watoto wako na maombi yao wanapokulilia Bwana. Asante Mungu wetu, asante Mungu wetu. Twasema, twasema asante, twasema asante, twasema kwako, twasema Baba, twasema Baba, twasema.
Asante, asante, ewe Mungu wangu.
Ukiwa bado umeshikilia sadaka yako, tunaenda sasa kulia kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya miradi yako, kwa ajili ya shughuli zako. Wengine wetu wachache wanaweza kutuwakilisha kwenye madhabahu, wachache waje wapige magoti kwenye madhabahu, wachache tusimame hapa mbele tuwakilishe kundi kubwa lililoko kule nyuma. Tunaamini nafasi haiwezi kutosha, lakini waje watu wachache wawakilishe hapa, wawakilishe kundi la wengi. Mungu wetu aliye mwaminifu, Mungu wetu anayesikia, Mungu wetu anayetenda muujiza, Mungu wetu anayesikia maombi ya watoto wetu, Mungu anayesikia maombi yetu. Tuwakilishe wengi, tuwakilishe wengi walio nyuma yetu. Twende tulie kwa ajili ya mapato yako, uchumi wako, mapato yako, biashara yako, shughuli zako za mikono, kazi zako za ofisi, shughuli zako mbalimbali unazozipatia riziki. Ibilisi ameshikilia, Ibilisi amekamata. Kuanzia sasa tulie kwa njia ya sadaka hii, ili Mungu afungue mapato yetu, biashara zetu, shughuli zetu tunazozifanya, kazi zetu za mikono. Mungu aweze kutakasa mikono yetu, ikifanya biashara ikafanikiwe, tukiomba tukafanikiwe, tukifanya chochote tukafanikiwe, ofisi zetu tukafanikiwe, vyeo vyetu vikaendelee kupanda. Baba, sante kwa sababu uko tayari juu ya kusikia maombi ya watoto wako. Wamekuja kwenye madhabahu, madhabahu ambayo imebeba hatima yao, imebeba majibu yao. Wengine uchumi wao umeyumba, biashara zao zimesimama, biashara zao zinakufa, miradi yao inakufa, tenda zao zimepotea, wateja wamepotea. Baba Mungu wetu unayesikia, kumbuka biashara zao, kumbuka kazi zao, kumbuka miradi yao. Wengine wako ofisini Bwana, hawana amani kabisa, vita imepamba moto, wanatamani kumwondoa, wanatamani ili aishi maisha magumu, aishi kwa shida, mshahara wake umepunguzwa, wanatamani kumwondoa. Yesu, pigana kwa ajili yake, tetea kazi yake, tetea kazi ya mikono yake. Wengine wananisikiliza hivi, wanasikia kwenye redio, biashara zao haziko vizuri, wanasema ni kweli baba, kweli kabisa, biashara zao zimeshaanguka. Yesu kawainue, Yesu kawainue. Adui uliyeshikilia mapato yao, adui uliyeshikilia mfumo wa kazi yao, kwa jina la Yesu achia kuanzia sasa. Tunang'oa mikono yako shetani juu ya wana wa Mungu hawa, tunang'oa mapandikizi yote yako shetani juu ya wana wa Mungu hawa, tunang'oa mikosi na rana kwa jina la Yesu aliye hai. Mapepo Muko hapa mnaoleta laana, mnaoleta mikosi, ondoka tangu sasa. Mizimu ni roho mnaosikia, ninawaamuru sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Enyi mizimu, enyi majini, majini mnaonyang'anya mapato yake, majini, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa. Achia mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo mnaozuia asiendelee, mnaozuia asifanikiwe, hama, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka tangu sasa. Damu ya Yesu safisha mikosi yote, laana yote, mikosi yote iondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mizimu ndani ya mama huyu, toka ndani yake. Mizimu, mwachie mama huyu, mwachie mama huyu. Mizimu toka ndani yake, hama. Mizimu, hamna nafasi, hamna nafasi, hamna nafasi ndani ya mama huyu, ndani ya binti huyu, ndani ya baba huyu. Mmefunga milango kwenye biashara zake, kwenye shughuli zake, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, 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 wakatakaswe, wakatakaswe, wakaoshwe kwa damu ya Yesu. Mikosi yote iondoke, laana zote ziondoke kwa jina la Yesu. Nguvu ya uzima, tembea sasa, fufua biashara iliyokufa, fufua miradi iliyokufa kwa damu ya Yesu. Tunang'ang'ana Bwana na madhabahu yako ikanene mema, ikanene mema, madhabahu yako ikanene mema, ikatoe majibu kwa baba huyu anayesikia kwa njia ya redio, ajiambatanishe na madhabahu yako. Katende Jehova, fanya mambo makubwa, kawaguse, kawaguse, e Mungu wetu, kaguse kwa damu ya Yesu. Twasema, twasema yewe Mungu Baba, twasema kwako, twasema kwako, twasema
Asante, ewe Mungu wangu.
kwako, twasema Baba, twasema,
Asante,
twasema.
asante, ewe Mungu wangu.
Maombi yetu ya mwisho tunaenda kuomba kwa ajili ya somo hili ambalo tumelisikia.